Wafanyabiashara katika soko la Mwanga manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wametekeleza agizo la serikali kupisha eneo hilo kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya na la kisasa unaotarajiwa kuanza mwaka huu. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amewataka wafanyabiashara kuendelea kuwa wavumilivu, lakini pia kutafuta nafasi zaidi ya kufanya biashara katika eneo jipya ambalo ni la Masanga ili kuendeleza biashara zao. Ujenzi huo wa soko la kisasa Mwanga pamoja na mwalo wa Katonga unatarajiwa kujengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia WB chini ya mradi wa TACTIS.
Kwa bahati nzuri, wananchi na wafanyabiashara tuseme kipekee waliokuwa wanafanya biashara kwenye eneo la Mwanga, baada ya mashauriano walikubali kwa hiari yao kuhamia kwenye soko la Masanga ambalo liko karibu na stendi kuu ya mkoa ya Kigoma. Na hadi sasa ninaweza kusema zaidi ya 95% ya wafanyabiashara hao wameshahama kwa ajili ya kupisha zoezi hilo muhimu kabisa katika manispaa yetu la ujenzi wa soko jipya. Na naweza kusema kwamba Kigoma wako tayari. Wako tayari kwa maana gani? Mosi ni kwa sababu wameitikia wafanyabiashara walio wengi kuhamia Masanga ambako serikali imefanya jitihada za kutosha, mosi kwa ajili ya kupeleka miundombinu ambayo mara ya kwanza ilikuwa inalalamikiwa. Hivi tunavyoongea Masanga kuna maji. Hivi tunavyoongea kuna vyoo vinne vya soko vimejengwa. Hivi tunavyoongea soko limeshagawanya katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu huwezi kuchanganya biashara za aina mbalimbali kwenye eneo moja. Ni wasihi wafanyabiashara, soko la Masanga ni kubwa, tena pengine ni kubwa kuliko la Mwanga. Lakini nini tunajifunza? Tunajifunza kwamba bado wafanyabiashara wa Kigoma walihitaji nafasi zaidi. Ndio maana unaona pamoja na ukubwa wa eneo la Masanga bado maombi yanatiririka, kuna watu ambao pengine wanaweza akawa wameathirika kwa kukosa nafasi. Lakini kimsingi wale waliokuwa wanafanya biashara pale, mimi nina imani wamepata nafasi ya kufanyia biashara. Tunasema ni kwa muda, lakini mimi nina imani hata soko hili likiisha, kuna watu ambao hawatarudi kutoka Masanga, kwa sababu pia watakuwa wamepata wateja wengine ambao pengine walikuwa hawafahamu kabla. Lakini sisi dhamira yetu ni kuhakikisha wale wote waliokuwa Mwanga baada ya miezi 6 ya ujenzi wa soko wanarudi pale kwenye soko ambalo ni la kisasa zaidi na ambalo ni bora zaidi kuliko lile ambalo walikuwa wanalitumia kabla ya hilo.
Tazama video ya droni ya soko la zamani la Mwanga lililovunjwa na wafanyabiashara wenyewe kabla ya tarehe 30, tarehe ambayo ni ya mwisho iliyotolewa na serikali kuwa ndio mwisho wa wafanyabiashara kuwepo hapo. Lakini pia tuna video za juu zikionyesha soko la Masanga ambalo wafanyabiashara Kigoma waliokuwepo soko la Mwanga watakapohamia.